Naam, rehma na amani ziwe juu yako ndugu mpenzi mtazamaji wa DonMooSTUDIO, langu jina ni Sheh Don au Don Mo Mnyika. Karibu sana kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya DonMooSTUDIO. Ndio tunafungua rasmi kabisa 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 channel yetu ya YouTube. Kuanzia sasa hivi utapata vitu vinavyoeleweka. Naam, katika kila video moja kuanzia sasa hivi hii Alhamisi ambayo tumefungua channel, utakuwa unapata vipindi vinne kwa siku moja ndani ya video moja kila Alhamisi. Alhamisi ya leo kutakuwa kuna simulizi zetu. Kipindi cha pili kutakuwa kuna cheka kwa kujifunza, kipindi cha tatu kuna shairi la wiki, na kipindi cha nne kutakuwa kuna funga wiki. Kwa hiyo kutakuwa kuna vipindi hivyo hapo vinne. Sasa tuangalie leo katika siku ya leo bila kupoteza muda, twende haraka kidogo ili tuweze kufidia fidia, manake vipindi ni vingi sana na muda haututoshi. Tuangalie katika kipindi cha kwanza simulizi zetu kutoka kuna nini.
This is DonMooSTUDIO.
Naam, shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana Sheh Don kutoka studio. Naam, langu jina ni Sheh Don au Don Mo Mnyika, nikiwa katika kipindi cha simulizi zetu, nikiwa nakuletea simulizi inaitwa Mshenga. Vipi simulizi yetu inaitwa Mshenga? Bila kupoteza muda tunaanza moja kwa moja. Naam, palikuwepo vijana wawili ambao walikuwa ni marafiki waliopendana sana. Hawa vijana wawili wakiwa ni marafiki walioshibana, kijana mmoja akabahatika kumpata binti mmoja ambaye alimpenda kwelikweli, akataka kumuoa. Sasa akabidi amwambie rafiki yake kwamba anabidi awe nani? Awe mshenga, asimamie ile swala ili yule bwana aweze kufanya nini? Aweze kumuoa yule binti. Sasa yule bwana, yule rafiki akamwambia yule rafiki yake kwamba bana, mimi yule binti nimempenda, nataka nimuoe. Kwa hiyo wewe simamia masuala yote ya nini? Ya ushenga. Basi yule rafiki yake akawa kama mshenga, akasimamia katika swala zima la ushenga, katika kufikisha habari hizi na zile. Yule binti alikuwa anakaa peke yake, kwa akafikisha katika habari hizi na zile, mpaka yule binti akawa amekubali, akawa anataka kuolewa na yule kijana mwingine. Sasa mshenga katika siku zilikuwa zinazidi kwenda, kumbe mshenga alikuwa anampenda nani? Anampenda yule binti kutoka moyoni. Sasa siku zilizozidi kwenda akazidi kumpenda kupita maelezo. Sasa mshenga ile kutoka huku kwenda kule, kutoka huku kwenda zile za hivi na vile, akajikuta yule mshenga amempenda kupindukia yule binti. Sasa atafanya nini ili aweze kumchukua yule binti? Hebu tuende vizuri, tusikilizane vizuri hapo, kuna faida nyingi sana utazipata. Sasa ikabidi yule mshenga akamfuata rafiki yake, akamwambia, rafiki yangu, sikiliza bwana, yule binti yule nimemfuatilia kwa muda mrefu sana. Sawa, mimi ndo mshenga wako? Ndio, ndio. Nimemfuatilia sana yule binti kwa muda mrefu. Nimegundua yule binti bwana, yule binti ni mchawi, ni mshirikina. Yule binti bwana ana tabia, anaua watu, anawageuza misikure, anaweka kwenye paa. Hii nimechunguza na nimebaini ni kweli yule binti ni mshirikina, ni mchawi, anaua watu, anageuza misikule. Sawa sawa. Yule bwana akasema, hapana, rafiki yangu siku zote nakuelewa, lakini kwa hili siwezi kukuelewa kwa sababu yule binti mimi kweli nampenda sana sana sana. Akamwambia ndio rafiki yangu, mimi nakuonea huruma sana, asije kugeuza na wewe nini msikule. Basi tusibishane, wewe cha msingi fanya nini? Fanya research wanaita wazungu, fanya uchunguzi. Nenda pale chunguza, pekua hivi na vile, utakuja kubaini. Wewe fika mle ndani, ukitaka kujua kama kweli ana misikule mle ndani, fika pale unakaa, akikwambia kunywa maji, wewe kunywa maji anakuwa unaangalia juu. Kile kikwambia fanya hichi, wewe usishushe macho yako chini, angalia juu tu. Kaa muda wote unaangalia juu. Ukikaa kwa muda mrefu unaangalia juu, utapata kuiona hiyo misikure ambayo iko ndani. Nakupa tahadhari sana rafiki yangu, nahofia na wewe usije kugeuzwa kwa nani? Kwa msikure. Basi baada ya pale yule mshenga kutoka kuongea chochote akaondoka zake. Sasa yule muhusika ambaye ni rafiki yake akanapiga hesabu, hii inakuwaje kuwaje? Maana yake ndio muoaji. Akaona bana, mimi ngoja nikafanya uchunguzi kwanza. Maana yule binti nampenda sana, lakini ngoja nikafanya nini? Nikafanya uchunguzi. Mshenga akatoka moja kwa moja mpaka kwa nani? Mpaka kwa yule binti. Akafika pale akavisha hodi, akakaribishwa vizuri kwa sababu yeye ndiye nani? Ndiye mshenga, na yule binti anamfahamu na amekuja mara sio mara moja wala sio mara mbili. Akamkaribisha mpaka ndani. Mshenga akaingia, akafika pale na akamwambia, bana, mimi sija kupoteza muda. Sawa sawa, sija kufanya nini? Sija kupoteza muda. Nimekuja kukuambia ukweli tu kwamba yule rafiki yangu bwana yule ana matatizo. Ndiyo nataka uolewe naye na yeye nataka akuoe wewe. Lakini fahamu kwamba yule rafiki yangu ana nini? Ana matatizo, ana ugonjwa kuanguka anguka. Alianguka mara ya kwanza tukiwa wadogo, alipokuwa kwa akaanguka mara ya pili. Sasa alipoanguka mara ya pili, daktari akasema kwamba huyu bwana tatizo lake hili ni baya sana. Kishaanguka mara mbili tayari. Kwa hiyo akianguka mara tatu anafanya nini? Anakufa moja kwa moja. Kwa hiyo kishaanguka mara ngapi? Mara mbili, bado mara moja. Akianguka mara moja tu anakufa. Dalili zake za kufa au za kuanguka chini akafa, ataangalia juu sana. Akiangalia juu sana kwa muda mrefu, basi kinachofuata anaanguka chini anakufa hapo hapo. Na namwambia sasa huyu ni mshenga, anamwambia yule binti. Binti akashtuka kidogo, akasema hapana, yule mwanaume mimi nampenda sana kiukweli, chochote kitachotokea mimi niko tayari.
Mshenga akamwambia ndio, mimi nakwambia hivyo sababu mimi ni rafiki yake na yule bwana, nimekaa naye muda mrefu sana, namfahamu kuliko unavyomfahamu. Kwa hiyo nahofia tu tatizo lisije likakukuta au kaonekana kama wewe ndio umemuua, na kuonea huruma sana binti wa watu, bado mdogo sana wewe. Baada ya hapo yule bwana kuongea hivyo, mshenga yule akaondoka zake. Binti hakuliweka akilini hilo. Muda sio mrefu muoaji akafika, mchumba ambaye anataka kuoa akafika kwa mchumba, akavisha hodi. Yeye kaja kufanya uchunguzi hapo. Kaja kufanya nini? Kaja kufanya uchunguzi. Hodi, karibu. Fika pale kaingia mpaka sebuleni kaka. Binti akamkaribisha. Karibu. Kaa. Bwana mkubwa akakaa anaangalia juu. Naam, karibu bwana, nikusaidie nini? Nikupatie maji ya kunywa? Nipatie, hamna tatizo. Sawa. Binti kaenda kaita maji ya kunywa akampatia pale. Haya, karibu maji ya kunywa, kunywa haya hapa. Bwana mkubwa anachukua maji, anakunywa akiwa anaendelea kuangalia juu. Kuna tatizo gani? Mbona unaangalia juu tu muda wote, mbona uniongeleshi? Nitizame basi tuongee. Hamna tatizo, tunaweza tukaongea tu. Tunaweza tukaongea, hamna tatizo. Kumbe bwana anafanya nini? Anafanya uchunguzi, anaangalia, anataka aone misikuli. Sawa sawa? Binti kanamwambia, hapana bwana, niangalie, niangalie. Jamaa haelewi. Niangalie, niangalie, jamaa haelewi. Basi kama vipi basi? Nenda nje basi upumzike kwanza. Binti anahofia jamaa asije akafia nini? Akafia ndani. Maana ashajua hili ndo lile tatizo lile linakuja. Akianguka huyu bwana hapa, anafia hapa hapa. Sasa sitaki afie ndani. Binti akawa anatafuta njia za kufanya nini? Za kumchezesha jamaa ili atoke nje. Lakini jamaa hataki kuchezesheka. Katulia kweli na ganda anaangalia juu, katulia kaganda anaangalia juu. Binti kajaribu kutumia ujanja wote kashindwa, akamwambia bana, sasa mimi nimekuvumilia nimeshindwa. Na kuomba utoke nje uondoke kwenu moja kwa moja. Binti akakaza sauti. Sasa yule bwana akashtuka kidogo, akaona huyo binti kumbe kweli anafuga misi kule juu. Mbona amekazania? Jamaa akasema sitoki. Binti akamwambia na lazima utoke. Binti kamkamata bwana mkubwa, wakaanza kusukumana mpaka nje. Bwana alipotoka nje akajua kumbe binti bwana alishajua kwamba mimi nataka nione misi kule. Kwa hiyo bwana akasema nini? Kuanzia leo mimi na wewe basi. Yaani tusijuane, usinijue na mimi nisifanye nini? Nisikujue. Kuanzia leo mimi na wewe nini? Basi. Na yule binti akasema kuanzia leo mimi na wewe nini? Basi sitaki tujuane. Ondoka. Yule bwana akaondoka na hasira, akiwa na imani kabisa yule binti ni nini? Ni mshirikina. Na yule binti akabaki anajua kabisa huyu jamaa huyu ndio siku yake ya kufa leo, anataka kufia ndani huyu. Sasa sitaki afie kwangu, bora aondoke, akafie huko anakotaka yeye kufia, afie huko. Kwa bwana mkubwa akaondoka, hamtaki binti na binti hamtaki mwanaume, sababu ashaona huyu dalili ya kufa huyo, anakufa muda si mrefu. Mahusiano akamevunjika kwa design hiyo hapo. Nini kinachofuata sasa hapo baada ya mahusiano kuvunjika? Kitu gani kinachoendelea? Basi nakurudisha kwanza studio, ukapate tangazo kidogo, alafu tunarudi tunaendelea tunamalizia hii simulizi. Nakumbuka kama alivyokuambia au kama alivyotuambia mtangazaji studio kule, ametuambia kwamba ndio tumefungua channel yetu rasmi kabisa. Kwa hiyo kazi itakuwa ni kila Alhamis. Hii ni simulizi ya mwanzo kabisa. Zipo simulizi nyingi sana, yani nitakuletea simulizi mpaka moyo utakimbia. Ni kila siku Alhamisi hapa hapa ndani ya DonMooStudio. Langu jina ni Sheikh Don au Don Mo Mnyika. Hebu nakurudisha studio kwa kutana na Sheikh Don au Don Mo Mnyika ili aweze kukupatia tangazo. Baada ya tangazo hilo hapo tunarejea hapa kumalizia simulizi. Twende. Naam. Shukrani sana, tumetoka kule kwenye simulizi. Simulizi ni nzuri sana, imefikia pazuri. Kwa hiyo tunapata tangazo dakika moja tu, dakika moja ni kubwa. Hebu tusikize tangazo kidogo, alafu then tutarudi kule kule ili tuweze tumalizie simulizi yetu. Maana kipindi bado hakijaisha. Kwa hiyo tuingie kwenye tangazo kidogo, alafu tunarejea kule. Tusikize tangazo na bila shaka twende.
DonMooStudio, karibu katika studio ya kipekee utengenezewe video fupi fupi za maadili kwa bei nafuu kabisa. Pia tuna shoot video fupi fupi, pia tunatengeneza sauti fupi fupi. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Tunaanza kazi. Subscribe YouTube channel yetu.
Haya, shukrani sana. Bila kupoteza muda, moja kwa moja twende turudi kule tulipotoka ili tuweze kumaliza. Naam, karibu tena kwa mara nyingine tuweze kumalizia simulizi. Basi bwana, yule binti akawa ametulia nyumbani, yule mshenga akaenda moja kwa moja kwa binti akamwambia, unaona bwana, nilichokwambia ni ukweli. Yule binti akamwambia ni kweli bwana, nimehakikisha bwana kaja hapa anataka kudondoka, anataka afe. Nimemkimbiza. Yeye akamwambia mimi nilichokwambia ni ukweli. Kwa hiyo sasa mimi kiukweli nimekuonea huruma sana, bora ninaomba nikuoe wewe tu, sababu nakuona wewe akili zako ziko vizuri na unajitambua. Binti akakubali, akaolewa na yule bwana, lakini bwana akamwambia hatutaki kuishi hapa, tunaondoka tunaenda kuishi mbali. Mshenga akamchukua yule binti wa watu akaenda kuishi naye mbali kabisa. Maisha yakaanza kuishi maisha ya raha kabisa. Maisha akawa anaishi maisha ya raha, halafu huku yule bwana yule kijana na yeye akabidi atafute mke mwingine akaoa, maisha yakaendelea vizuri. Sasa yule mshenga akiwa na nani?
Akiwa na yule binti wanaishi maisha yao mazuri tu. Pale nyumbani kwako kuna mbwa wanaishi naye, mbwa mdogo tu wa kawaida kawaida. Basi katika harakati za hapa na pale, yule mke akamwona yule mbwa kula mboga kidogo, yule mke akamkimbiza yule mbwa. Yule mbwa akamkimbia nje ya nini? Nje ya nyumba. Basi mke akameingia katika harakati zake za ndani na hivi na vile, akametoka na mume wake, akafika pale, wakaanza kula chakula. Wakaanza kula chakula nje pale, wametandika mkeka wao, busati lile safi kabisa, wakala. Baada ya kumaliza kula, yule binti anageuka nyuma hivi, anamuona yule mbwa akadondoka chini, afu kashakufa muda mrefu tu, mwanzo akawa hajamuona. Alipoona vile akashtuka. Yule mume wake yule ambaye tutaendelea kumuita mshenga ili tubebe jina la simulizi la mshenga, yule aliyekuwa mshenga yule akashtuka. Vipi, mbona unaangalia angalia nyuma sana? Binti akamwambia, bwana, unamuona yule mbwa? Ndio. Yule mbwa si wa kwetu? Ndio. Yule mbwa asubuhi mimi nimetenga tenga hapa chakula kabla sijakuita. Alikuja akadokoa mboga kidogo, akakimbia nayo amekula. Nikafukuza, akawa ameenda nje. Nimekuja kukuta wewe, tumekuja hapa tumekula na muona amekufa. Bila shaka hicho chakula kitakuwa kina sumu. Sio na mbwa kafa. Mshenga akatulia kwanza kwa muda. Kafikiria, akaona bana, kweli. Sasa kama mbwa kala chakula chetu afu kafa, bila shaka kuna sumu. Sasa kinachofuata ni nini? Mimi na mke wangu kuondoka. Sasa tufanyeje bwana? Mke akamwambia, bwana mume wangu, tukifa tunakwenda huko, unajua habari zake huko. Habari za huko tunakoenda ni nzito sana huko. Kwa hiyo naomba mume wangu tuombane msamaha ili tusameheane tu, kama kuna matatizo ya hapa na pale tusameheane. Basi mume akamwambia haina shaka mke wangu. Hebu tuambizane, tusameheane. Mke akamwambia, bwana mume wangu, wewe ukachaga hela za matumizi. Mimi nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nazichukua natumia tumia kwa matumizi mengine tofauti tofauti. Ukiniachia hela ninunue kitu fulani, nanunua kile kitu, lakini hela ikibaki nakata kidogo na hifadhi na hifadhi na hifadhi, baadaye natumia kununua vitu vingine wewe bila kujua. Kuona kwamba mume wangu nisamee kwa hilo hapo. Mume akasema haina shaka nimekusamee kwa hilo hapo. Mume akasema bana, mimi sina kosa lolote isipokuwa kosa moja ambalo kila siku naifikiriaga, nina kosa moja tu ambalo kila siku nalifikiriaga nakosa usingizi. Yaani nikilifikiria hilo kosa najiuliza nikifa leo nitaenda wapi? Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu ameleta hili swala ili niweze kupata nafasi ya kuomba msamaha kwa mke wangu kanisamehe. Bana, mimi bwana yule rafiki yangu yule ambaye atakuoa mwanzo yule, akamtaja na jina lake. Yule bwana alikuwa anakupenda sana au anampenda sana. Sasa mimi na mimi nikatokezea kukufanya nini? Kukupenda wewe, nikitaka nikuoe. Sababu nikiangalia na mwanamke ambaye anafaa kuwa na mimi, simuoni. Nikaona wewe ndio unafaa kuwa na mimi. Sasa nitafanya fanya nini ili nikupate wewe? Mimi ikabidi nimfuate bwana mkubwa pale, rafiki yangu. Nikamwambia rafiki yangu, yule mwanamke bwana mshirikina mchawi, ndani anafuga nini? Anafuga misikule juu ya paa. Wewe ukifika pale, kaa ukiangalia juu kwa muda mrefu, lazima utaiona hiyo misikule. Rafiki yangu akabisha, mimi nikamwambia kafanya uchunguzi uamini. Nikamaliza pale nikatoka nikaja kwako moja kwa moja muda huo huo nikakwambia na wewe kwamba yule bwana ana matatizo ya kuanguka anguka, akashaanguka mara mbili, akianguka mara tatu anafanya nini? Anakufa. Kwa hiyo ikabidi nifanye nini? Ikabidi nikwambie kwamba na wewe yule bwana akianguka mara tatu anakufa pale pale. Nilivyokuambia hivyo nikaondoka. Nilivyoondoka tu na yule bwana alikuja, yeye alikuwa anafuata yale maagizo niliyompatia mimi bila wewe kujua, na wewe ukafuata maagizo niliyokupatia mimi bila yeye kujua. Kwa hiyo ukajikuta mnaingia kati hali ya kuwa hakuna mtu aliyekuwa na tatizo, ila matatizo niliyatengeneza mimi. Kwa hiyo yule hakuwa na matatizo na wewe hukuwa na matatizo. Kabla binti hajatoa neno lolote, muda ule ule ukagongwa mlango. Akaingia bwana mmoja. Alivyoingia bwana yule akasema nini, samanini jamani. Baada ya salamu akasema, katika kuondoka kwangu nilimpitia huyu mbwa na gari langu bwana. Sasa huyu mbwa alivyokufa ikabidi nimrudishe ndani humu haraka haraka, niwahi kwanza kazini, nikitoka kazini ndo nije kuwapa pole. Kwa hiyo jamani, hela yangu ya pole hii hapa. Akawapatia pesa za kutosha, akamaliza akaondoka. La, baada ya kuondoka sasa pale mme akachanganyikiwa. Mke akamwambia, a, kwa hili siwezi kukusamehe. Hilo ulifanya siwezi kukusamehe, kuanzia leo mimi na wewe basi. Kwa hiyo pale pale taraka ikatolewa. Mke akatoka mbio mbio na kumtafuta yule mwanaume wa mwanzo, sababu alikuwa anampenda kupita maelezo, japokuwa ameshaolewa lakini alikuwa anampenda yule mwanaume. Akatoka mbio mbio akaenda kumtafuta yule mwanaume wa mwanzo. Kufika kule anamkuta yule mwanaume ashafanya nini? Ashaoa tayari. Yule mwanamke akalia kweli kweli, ikabidi aelezee kila kitu jinsi ilivyokuwa yule bwana alivyofanya na ukweli namna gani ameupata, yaani imekwaje kwaje mpaka akapata ukweli. Sasa yule bwana naye anampenda yule mwanamke, baada ya kusikia yale maelezo akagundua, kumbe hata huyu mwanamke hana matatizo, mwenye matatizo ni nani? Ni mshenga. Basi ikabidi yule bwana asubirie eda ishe. Baada ya eda kuisha, yule bwana akaongeza mke wa pili, wakawa wanaishi wakiwa wawili, maisha yakawa mazuri. Alafu yule mshenga kama amekosa vyote.
Sasa hii inatufunza nini? Jamani, tusiwe na unafiki, tusiwe na unafiki, afu tusiwe wachonganishi wachonganishi. Tusikae kwa ajili ya kuchonganisha chonganisha, tusikae kwa ajili ya kuchonganisha chonganisha, unafanya hivi, unachukua hivi, unapeleka huku, unapeleka, unachukua hivi, unapeleka huku ili upate faida fulani. Huenda ukajifanya unapata faida, hiyo faida utakayoipata itakuja kutokea mapuani. Huenda ukakosa yote kabisa, ukakosa hiyo faida na ukakosa na utu pia vile vile. Kwa hiyo hakikisheni basi tunaenda vizuri jamani. Kila mtu ajitahidi sana, usiwe mbea, usipende kuchukua taarifa zako unapeleka huku, unapenda kudharau watu hivi na vile, unachonganisha chonganisha, ndio kazi yako. Tuchukue funzo hili hapa katika kila sehemu. Kwa ni simulizi moja tu, lakini ina faida nyingi sana katika maisha yetu ya kila siku. Naam, tusiwe kama mshenga, tusiwe kama mshenga. Tusipoteze muda, moja kwa moja na kurudisha studio ili tuendelee na kipindi kinachofuata. Langu jina ni Shehe Don au DonMooMnyika. Hakikisha una subscribe channel yetu, maana ndio tumeanza rasmi kabisa wiki ijayo, usikose katika. Naam, shukrani sana, shukrani sana. Simulizi nzuri. Tusigusie sana huko sababu Sheikh ashamaliza pale. Tuingie kwa moja kwa moja tukaingie kwenye kipindi cha pili ambacho kinaitwa Cheka kwa Kujifunza, ambapo tukutana na DM na babake. Bwana, sasa mabwana wanatupa mtihani kidogo sababu hawaonekani. Hao mabwana wanatumia sauti tu. Kwa hiyo tutawasikiliza alafu then tutarejea hapa, alafu tutaendelea kipindi cha tatu. Twende moja kwa moja, tusipoteze muda. Namna hiyo ni kuunganishe nao.
Shehe Don, cheka kwa kujifunza.
Naam baba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Unafanya nini nyumbani? Mbona sikia kelele kelele mingi sana hapo?
Naam baba, nipo nacheza na Gaddafi, niko nacheza na Usama bin Aden, alafu nipo nacheza na Hamza bin Kariakoo.
We. Mara moja fukuza kila mtu hapo, fukuza kila mtu, fanya haraka, fanya haraka.
Hapana baba, hao ni watoto wenzangu nasoma nao shule, wamekuja kunitembelea. Ni majina yao tu, sio akina Hamza unaofikiria wewe.
Manake bwana, mambo haya bwana. Mambo bwana. Sasa na wewe usije ukawa nani? Hebu tafuta tafuta majina yanayoeleweka, marafiki wana marafiki wanaoeleweka eleweka. Haya, kwa hii.
DonMooStudio ya Sheikh Doni. Shukrani sana, shukrani sana. Kama kawaida umetupasua kichwa kweli. Nzuri sana, nzuri sana. Imekaa vizuri. Tunaingia kipindi cha tatu haraka haraka sababu muda umekimbia sana, ise muda umekimbia sana. Tuende tukamalizie, atuingie sehemu ya tatu ambapo kuna shairi linaitwa Macho. Na hili shairi hatutolichukua lote, hapana. Itabidi msomaji atusomee kidogo tu, tusomee lote, atatusomea beti ya kwanza na chorus yake, alafu baada ya hapo tutaishia hapo, ili kama tutaitaka kuisikiliza vizuri hapa siku moja tutaandaa siku maalum kwa ajili ya shairi tupo. Atatupigia shairi zima lile kuanzia mwanzo hadi mwisho ili tuweze kupata vitu vizuri kabisa. Kwa sababu muda ni mdogo sana na bado kuna kipindi cha nne cha nasaha ili tuweze kumaliza. Tutaki video zote ndefu sana, hapana. Tuenda vizuri basi.
Yangu sifa ni uoni, ukijenga nyufa hakuna uoni. Yangu manufaa ni kufikisha peponi, ukijenga nyufa utaingia motoni. Kaniumba Raufu unitumie, soma msahafu ntumie uone, usitizame machafu baadaye ujutie. Mimi mdhaifu shahidi wa baadaye, mimi nimeumbwa kwa malengo. Mimi nimeumbwa kwa malengo.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Shairi imekaa vizuri kikweli. Shairi imekaa vizuri. Shukrani sana. Tunaingia katika kipindi cha mwisho ambacho kinaitwa Funga Wiki. Tunafunga wiki kwa nasaha, kwa sababu muda umeenda sana. Nasaha tutamtupia bwana mkubwa hapa ili aje kutumalizia. Asante sana Shedon kutoka studio kwa kunipatia nafasi hii hapa ya kipekee kabisa kutoa nasaha. Bila kupoteza muda, naomba nitoe nasaha. Naam, katika utumiaji wa mitandao, jamani, kuna mitandao hatarishi sana sana sana, hususan Google, alafu kuna Facebook, Kuna Instagram na kuna YouTube. Hii mitandao hatarishi sana. Kimfano mzuri, unaweza kaingia tu YouTube kwa ajili ya kuangalia mawaidha au nashdi au jambo lolote la kheri. Ukifika pale ukibonyeza video, kabla video haijaanza kuplay unayoitaka wewe, kama ni ya mawaidha au ya nini, inaanza kwanza inakuja tangazo. Lile tangazo linaweza likaja tangazo la hatari kabisa. Yaani ukiangalia tangazo mpaka unasema ah, subhanallah. Yaani hujataka hicho kitu. Yaani wanashindwa wale watu wa mitandao waweke tangazo kulingana na video jinsi ilivyo. Kama ikija video ya mawaidha, basi walete tangazo la mawaidha. Likija ukiweka kabla ya muziki, uje tangazo la muziki, lakini hawataki hivyo. Unaweza kaka mawaidha wakakuletea ni tangazo mpaka ukashangaa wewe mwenyewe. Tangazo kwanza linakaa pale na hauruhusiwi kwenda mbele wala kufanya nini. Tulia kwanza, tizama mpaka visekunde kadhaa, afu unaweza kubonyeza ukaangalia. Kwa yani kikweli inakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo kuwa makini sana unapokuwa unatumia mitandao ya kijamii. Ukiplay pale ukiona imekuja kitu cha ajabu, basi usitizame. Angalia tu pembeni, tulia kwa muda. Baada ya tangazo lile kuisha, rejea, bonyeza, tizama kitu chako. Usishawishike, na hata ukisema kwamba mimi natizama tu afu sitizame, hapana. Usijifanye unaangalia tangazo alafu likaisha tangazo ukaifanya una play kile kitu unachokitaka wewe. Hata usiangalie, litakuharibu kisaikolojia. Kwa hiyo usitizame kabisa. Na kuna mitandao kama Instagram, kwa makini sana kwa watu unaowafollow. Maana ukimfollow mtu basi na ndio zile videos zinakuja pale, na picha zake ndo zinakuja na taarifa zake ndo zinakuja. Kwa hiyo epuka sana kuwafollow watu ambao wana umuhimu. Ingia mle ndani basi follow hata mashehe mashehe, basi watu wenye imani imani ambao unafahamu fahamu, wafollow pale ili uweze kupata faida mbalimbali. Na vile vile katika Facebook wafollow watu wa muhimu, na vile vile usiingie kwenye kupekua pekua vitu ambavyo havieleweki. Ukisearch search kitu kinachoeleweka. Kama umeingia labda kwa ajili ya kufanya biashara, kununua simu, kufanya nini, search pale, andika labda simu used, au kama unataka simu original andika simu za dukani, labda itakuja pale kikundi maalum kwa ajili ya hivyo vitu, ingia pale tizama. Na vile vile unapoingia WhatsApp kwa makini kwenye makundi. Ukiona mtu amekuunga kwenye kikundi ambacho hakieleweki, jitoe mle ndani, usikae pale pale ndugu yangu, utapotea, utapotea, utapotea. Sababu kubwa ambayo inasababisha mpaka watu wakipewa nasaha mbalimbali, bana mfuateni Mungu wenu, hawataki. Ni sababu kubwa ni hii mitandao, hizi simu zetu hizi. Simu zinapoteza kweli kweli yani. Mtu yuko busy na simu yake anafanya mambo ya ajabu ajabu, kiasi kwamba hata akikutana na mtu akimpatia nasaha anamuona kama mpuuzi tu. Kwa sababu gani? Ana vitu vya kupumbaza. Kwa hiyo naombeni sana jamani, tutumie vizuri mitandao yetu ya kijamii. Alafu la mwisho naomba nitoe ushauri kwa fundi mitambo pale Shedoni kwamba turekebishe mitambo kidogo. Nasikia kuna kelele kelele kidogo, kila mtu akiangalia studio nzuri, lakini kelele kelele kwa mbali zinasikika. Naomba aturekebishie hili tatizo, tusio tunasikika sikika na makelele kelele namna hii hapa, sio vizuri. Shukrani sana, langu jina ni Shedon au DonMooSTUDIO. Hakikisha una subscribe channel yetu hii hapa na kurudisha studio kwa mtaalam Shedon, na yeye vile vile akamalizie kipindi. Naam, shukrani sana. Tukutane wiki ijayo Alhamisi katika kipindi cha nasaha kama kawaida. Naam, bye.
Naam, shukrani sana ndugu mpenzi mtazamaji kwa kuniunga mkono kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yetu Alhamisi hii hapa. Usikose Alhamisi ijayo. Langu jina ni Sheikh Don. Napenda kumshukuru tu fundi mitambo akiwa nyuma kamera hapo, ni mimi mwenyewe Sheikh Don, alafu nikiwa hapa studio ni mimi mwenyewe Sheikh Don, na wote ambao walicheza kwenye kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha nne, nikiwa mimi mwenyewe Sheikh Don. Napenda kujipongeza sana, alafu vile vile shukrani kubwa kabisa za dhati ziende kwake Mwenyezi Mungu kwa kuniumba na kunipatia vipaji vingi. Namuomba Mwenyezi Mungu tu asiniumbishe nikaja nikaingia katika mambo mengine ambayo yatakuwa sio mazuri yatakayokuja kupotosha jamii. Naomba nicheze na nafasi hizi hizi na nizitumie vizuri sana, nisiziingize katika upotovu au kuwapoteza watu kabisa. Naomba Mwenyezi Mungu aniongoze namna hii nicheze vizuri. Namshukuru sana. Na pia napenda kuwashukuru wengine kama Nasra Msomali kwenye comment atiririka vizuri, amenipa ushauri mwingi sana, nimeenda naye sambamba kwa muda mrefu. Mpaka sasa hivi nafika kwenye hatua hii hapa. Pia Nasra Msomali kanisaidia sana katika mambo ya ushauri shauri. Pia namshukuru Sheikh Kaka Sheikh Said Moshi Mnyika kwenye comment anatiririka sana na ananisaidia katika mambo mengi sana kikweli, mambo ya ushauri na kunituliza mambo mengine kama hayo hapo. Pia vile vile shukrani ziende mpaka kwa Sheikh Jet Mo Mnyika au Sheikh Jet Machine, Teacher Jet au Engineer Jet Mo Mnyika, shukrani sana. Pia vile vile ziende mpaka kwa wakina Sheikh Abu Sakaki, ulama mkubwa sana huyu hapa, nashukuru. Na kuna vijana wengi sana wengine siwezi kuwataja sababu kutokana na muda. Napenda kukuaga kwa kusema tu shukrani sana, subscribe channel hii hapa. Kazi nayokuja nayo sasa hivi sio ya kawaida, kila Alhamis tunapiga kazi namna hii hapa.
This is DonMooSTUDIO.